Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kupitia dawati la jinsia na watoto limekuwa likifanya kwa asilimia kubwa mikutano ya kutoa elimu kwa jamii ili kuwapa uelewa wa jinsi ya kukabiliana na ukatili huu wa kingono kwa watoto na hata watoto au watu wazima. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na wadau wengine ambao ni wadau wa maendeleo. Kwa mfano, baadhi ya kata kupitia wakaguzi wa kata tumekuwa tukitoa elimu hiyo ya kupitia mikutano ambayo inafanyika. Lakini pia tumekuwa tukielezea aina ya matendo ya ukatili kwa jamii ambayo yanatokea kwenye jamii zetu na kuhakikisha kwamba tunawapa elimu nini kifanyike. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya mikutano mbalimbali ya kuwaelezea wananchi namna ya kuwatenga hata watoto wadogo, kwa sababu sasa hivi kuna wimbi kubwa la watoto kufanyiwa vitendo vya ukatili vya kulawitiwa na vitendo vya namna hiyo vyenye muonekano wa namna hiyo, na vinafanywa na wageni ambao wanaingia kwenye majumba yao, wengine ni ndugu wanaokuja kusalimia kwenye familia. Kwa hiyo watoto kwa sababu hawajui, hawako macho kwenye hilo swala, wanawafurahia, na wakati mwingine watoto hao wanalala na hao wageni, na ndio yanapofanyika ya mambo, kwa sababu haya mambo mengi yanafanyika kwenye jamii zetu. Kwa hiyo wazazi au walezi nini wakifanye wanapokuwa na hawa watoto? Tumewapa elimu kwamba pindi mzazi au mlezi anapoona mtoto wake amefanyiwa ukatili wa kingono na watu wa karibu, basi anachotakiwa kufanya ni kutoa taarifa za haraka kwenye jeshi la polisi ili huyo mtoto aweze kupewa PF3 kwa ajili ya matibabu, na anakuwa chini ya uangalizi wa watu wa dawati la jinsia na watoto, na anapelekwa kwenye hospitali zetu ambazo tunazo. Akishapata matibabu, basi anarudishwa hapo kituo cha polisi kwa ajili ya kuona kama anaweza kutoa maelezo kwa mtu ambaye amemfanyia na ilikuwaje, ili kupata ushahidi kwa ajili ya kumfikisha mtuhumiwa mahakamani kujibu shtaka lake. Mfano, kwa kipindi cha miezi mitatu, yaani kuanzia Januari hadi Machi mwaka 2023, jumla ya watuhumiwa waliofikishwa mahakamani ni 100. Kati yao ni wanaume 77 na wanawake ni 23. Ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya kupitia dawati la jinsia na watoto limekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha linamlinda mtoto dhidi ya ukatili wa kingono kwa kuwakataza wazazi au walezi wasiwe na mazoea ya kuwaamini ndugu kupita kiasi. Na hivyo basi jamii imekuwa ikipewa elimu na namna bora ya kuwalinda watoto. Aidha, watoto hawa ambao tunao pia wamekuwa wakipewa elimu huko mashuleni ili waweze kujilinda wao wenyewe na kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa za haraka pindi wanapoona vitendo ambavyo si vizuri kwao vinafanywa kwenye miili yao, ili kuweza kuharakisha kuwachukua hawa watu na kuwachukulia hatua za haraka za mashtaka dhidi yao, kwa sababu kwanza ni kuwadhalilisha, lakini pia ni kwenda kinyume na maadili ya jamii yetu. Pia Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya limekuwa na utaratibu wa kuwajengea uwezo wazazi, walezi na watoto katika nyanja mbalimbali. Kwanza kuwafundisha mambo ambayo ni ya unyanyasaji na wao waweze kuyafikisha kwenye jamii kwa urahisi, kwa sababu ndio wanaokaa na watoto, na hivyo mtoto anaposikia kila siku ana makatazo baadhi ya mambo, anakuwa na yeye na uelewa, na pia anaweza kuwa ni mwalimu kwa wanafunzi wenzake, au pia ni mtu wa kutoa taarifa kwa wenzake kwamba sisi nyumbani tumekatazwa hivi. Kwa hiyo unakuta kwa muda mfupi wanafunzi wanakuwa wamekwisha pata uelewa. Sasa ni kwamba Jeshi la Polisi kupitia dawati la jinsia na watoto linapenda kutoa wito kwa wazazi na walezi kuwafundisha watoto maadili mema, baba na mama kutogombana mbele yao au kutukanana mbele ya watoto, kukaa na watoto wao na kuwaambia ukweli kuhusu kujitambua na kutambua via vya uzazi na kutokubali kushikwa au kuchezewa na mtu yoyote, na pia namna ya kujikinga na ukatili wa kingono, kuwakanya na Vitendo vya kuzurura ovyo mitaani na pia kupunguza kuwachapa watoto kupita kiasi, kwani kunaweza kupelekea mtoto sasa kuwa mwoga na kutoa taarifa za matendo ambayo yanafanyiwa huko shuleni, na hata wewe mwenyewe mzazi ukashindwa kumfuatilia, kwa sababu mtoto sasa anakuwa mwoga kusema chochote au kufunguka kwako wewe ambaye ni mzazi wake, na mwisho wa siku anakaa mkimya, na hata akifanyiwa kitu, kwa sababu wewe ni mkali, hutaki kuwa karibu na yeye, kuwa rafiki, mwisho wa siku sasa unakuta mtoto anaathirika na unashindwa kujua nani aliyemfanyia hicho kitu.